Mheshimiwa Spika, serikali imeanza maandalizi kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Makofia Mlandizi kilomita 35 ambapo kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina imekamilika. Katika mwaka wa fedha wa 2023/24 serikali imepanga kujenga daraja dogo, yani box culvert, katika eneo la Mbwawa. Aidha, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa barabara hii. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Muharami Mkenge, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, barabara hii imefanyiwa tathmini. Je, ni lini wananchi wake watalipwa fidia? Swali la pili, miezi minne iliyopita nilihudhuria utiaji saini wa mkataba wa DART awamu ya tatu ambao umejumuisha ujenzi wa kipande kilichobakia cha barabara kutoka Tamko kuja Mapinga Bagamoyo. Je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa kipande hiki cha barabara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli barabara hii ya Makofia Mlandizi tulishakamilisha usanifu. Na Mheshimiwa Spika, tulifanya tathmini kwa maana ya kupata gharama ya fidia mwaka 2018 na lakini hatukufika mpaka mwisho. Kwa hiyo zoezi hilo limerudiwa na Mheshimiwa mbunge atakuwa shahidi kwamba tayari watu wameshapita, na hatua ambayo tunayo sasa hivi Mheshimiwa Spika ni kupata uhakiki ili jedwali la malipo liende hazina kwa ajili ya kuandaa malipo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba zoezi hilo linaendelea na watalipwa baada ya kuhakikiwa na kukuridhika kwamba hiki ndio kiasi ambacho wanatakiwa walipwe hao ambao wataipisha hiyo barabara. Na Mheshimiwa Spika, kuhusu swala lake la pili, ni kweli barabara ya Tamko Mapinga iliwekewa, tulishatia saini na mimi nakiri kushiriki. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge atakubaliana nami kwamba barabara hii haikuwa na hifadhi ya kama barabara. Sasa mkandarasi kuna mambo ambayo ya kimkataba ambayo anakamilisha, na sisi kama serikali tuko tunamfuatia kwa kwamba anakamilisha zile taratibu ili aanze kuijenga, na tuko kwenye hatua za mwisho. Barabara hiyo sasa itaanza kujengwa kwa sababu tayari tushawekeana saini. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, barabara ya kutoka Tarime mjini mpaka Mugumu ni barabara muhimu sana kwa uchumi wa Tanzania na mkoa wa Mara kwa ujumla, sababu inaunganisha kwenda kwenye utalii, na ilitengewa fedha kuanzia mwaka 2021-2022 takriban bilioni 35. Lakini serikali imekuwa ikipeleka fedha kwa kusuasua mpaka sasa hivi bilioni 5 tu. Ni lini sasa serikali itahakikisha kwamba inampelekea mkandarasi fedha kwa wakati ili aweze kukamilisha ile barabara kwa wakati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge Matiko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli barabara hii ni muhimu na hii barabara imegawanywa katika loti mbili na tunalipa Mheshimiwa Spika, hatupeleki hela yote, tunalipa kulingana na mahitaji ya mkandarasi. Kwa hiyo akishaleta hati ya malipo ndipo tunapomlipa, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali itaendelea kulipa kadiri hati zinavyokuja kuhakikisha kwamba barabara yote ya Tarime Mugumu inakamilika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Emmanuel Cherehani, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, maswali ya nyongeza yawe mafupi. Mheshimiwa Emmanuel Cherehani.
Asante Mheshimiwa Spika, ni lini serikali itaanza ujenzi wa kilomita 54 za lami kwa wananchi wa Ushetu ambapo serikali iliahidi yenyewe lakini hakuna dalili yoyote inayoendelea?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba serikali iliahidi kuijenga hiyo barabara kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, barabara zote zinazofanana na hiyo ya Ushetu, mpango wa serikali ni kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini Mheshimiwa Spika, utakubaliana nami kwamba hapa ndio tunapopitisha bajeti. Kwa hiyo bajeti Ndiyo inayoamua, na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba sisi tutaendelea kuiweka kwenye mipango ili ahadi ya serikali ambayo tuliahidi iweze kutimia kuijenga hiyo barabara kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Je, ni lini barabara ya Mgololo Mafinga itajengwa kwa kiwango cha lami, kwa sababu hii barabara ni ya kiuchumi katika jimbo la Mufindi Kusini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, barabara ya Mgololo Mafinga ni kati ya barabara 6 ama 7 ambazo tunaijenga kwa utaratibu wa EPC plus F, na nimelijibu mara kadhaa kwamba tayari kazi zinaendelea za awali kwa wakandarasi ambao wamepatikana kuijenga hii barabara. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hii ni kati ya barabara ambazo zinatekelezwa kwa mpango wa EPC plus F, na tutahakikisha kwamba hiyo barabara inajengwa kama serikali ilivyoahidi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jafari Chege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa barabara ya Utegi Shirati mpaka Kirongwe upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekwisha kamilika na barabara hii tayari imetengewa fedha, nataka nijue Mheshimiwa Waziri, lini sasa barabara hii itatangazwa na kuanza ujenzi wa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Chege, swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli bahati nzuri barabara hii nimeitembelea tukiwa na Mheshimiwa mbunge na aliahidiwa kwamba barabara hii itaanza kujengwa. Mheshimiwa Spika, barabara hii ipo kwenye mpango wa kuanza kuijenga kwa kipindi cha, yani kwa bajeti hii ya 23/24. Kwa hiyo taratibu za kuandaa tender document zinaendelea. Basi zikikamilika, Mheshimiwa Spika, barabara hii itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa Dr. Florence Samizi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipatia nafasi. Ujenzi wa barabara ya kutoka Kabingo hadi Kibaoni kilomita 25 kwa kiwango cha lami unasuasua sana. Je, ni lini serikali itakwamua ujenzi wa barabara hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Muhambwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara hii anayosema ni Kibondo Link, barabara ambayo inajengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, nimeitembelea hiyo barabara kuangalia changamoto zilizokuwepo. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali iliyoshaona changamoto zilizokuwepo za kiutendaji kwa mkandarasi, na tunahakika baada ya kukaa naye barabara hii sasa itaanza kwenda kwa kasi ili tukamilishe zile kilomita 25. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jessica Msamba Tavangu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, ni lini serikali itaanza kujenga barabara ya Emwara Pawaga kwa kiwango cha lami kuanzia Emwara Iringa mjini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge atakuwa shahidi kwamba katika bajeti ya mwaka huu kuna kiasi kimetengwa kwa ajili ya kuanza kilomita kama sikosei ni kilomita kama 20 kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo kadiri tutakavyokwenda taratibu zikishakamilika, barabara hizo zitatangazwa kwa ajili ya kuanza kuijenga kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ningependa kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri, barabara ya Nkome Nzera Geita urefu wa kilomita 20, mwaka wa tatu mkandarasi amepatikana, tunasubiri kusaini. Je, huna mafuta ni kuwekea ili twende tukasaini kesho?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan haiwezi kukosa mafuta ya kwenda kusaini. Na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunatambua umuhimu wa hiyo barabara, ni swala la muda tu na ipo kwenye mipango. Muda ukifika na hakika barabara hii tutaisaini kwa sababu tayari ishatengewa fedha na kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo kinachosubiri tu ni swala la taratibu zikamilike ili mkandarasi aweze kuanza kazi hiyo ya kujenga kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.